Sasa furaha inatoka wapi ndugu yangu? Unaona namna ambavyo tunapishana pishana, mara tunakaa juu, mara tunadondoshwa hivyo hivyo. Kwa hiyo huwezi kuwa na furaha, unaipata wapi sasa furaha?
Wenyewe wamerudi sehemu yao.
Sio wenyewe, hii ligi haina mwenyewe, na kwa sababu ni marathon, tuko kama tunapiga penati yani. Tunapiga penati, unamsikilizia mwenzako, ukipaisha, mwenzako akija akifunga unamsikilizia naye anaweza akapaisha hivyo. Kwa hiyo si kwamba tayari washakuwa na nafasi yani.
Pengine Young Africans kwa msimu huu mmetumia zaidi ya makocha watatu. Hii kwa namna moja nyingine inawafelisha sasa.
Sasa siwezi kusema hivyo kwamba inatufelisha. Viongozi wenyewe wanajua kwa nini wanabadilisha badilisha makocha. Mimi binafsi siwezi kujua chochote. Mimi ninachoangalia kwamba Yanga inashinda na iko kwenye nafasi gani, lakini swala kwamba eti makocha wanatufelisha, mimi siko kwenye nafasi ya kuzungumza.
Wewe kama mshabiki Meja,
Sasa sina nafasi ya kuzungumza hivyo kwa sababu mimi sio mshabiki tu, mimi ni mwanachama. Sasa sisi wanachama huwa tuna kawaida ya kama kuna malalamiko, kuna maoni yoyote, unaenda klabuni au unaonana na viongozi unawaeleza. Sasa sio kila kitu unaweza kusema kwenye media. Yani namna ambavyo sisi tumeelekezwa kuzungumza, huwezi ukazungumza kwa sababu tu unaona mic zinakuja unazungumza, hapana. Unaweza ukaleta ukorofi na uongozi. Kwa hiyo kuna mambo naweza kuzungumza na kuna mambo siwezi kuzungumza kwenye media.
Kama hayo timu ikiwa haifanyi vizuri huwezi kuzungumza.
Umeniuliza swala la makocha, yani kwa maana yake unaniingiza kwenye uongozi sasa nianze kuzungumza kwamba changamoto pengine labda kupata nafasi ya pili ni kwa sababu labda makocha wanakuwa wanabadilika badilika. Kwenye nafasi hiyo mimi siko kwenye nafasi hiyo ya kuzungumza hivyo. Ila nafasi yangu mimi ni shabiki kazi yake ni kushangilia na kuichangia timu. Kwa hiyo unaponiuliza kwenye engo ya ushabiki wa timu naweza kueleza vizuri, lakini ukiniuliza mambo ya uongozi siko kwenye nafasi ya kuzungumzia uongozi kwa sababu mimi na uwezo wa kukutana na engineer, nikakutana na Alikamwe, nikakutana na Arafati. Yani nafasi hiyo ninayo kwa sababu si ni mwanachama. Kwa hiyo naweza nikakutana nao kama nina changamoto yoyote, kuna kitu sikielewi nitawauliza, nitazungumza nao, lakini kwenye media kuna vitu natakiwa nizungumze, vingine siwezi kuzungumza.
Nabii Meja, dakika 90, Meja Jenerali Isamuhyo dhidi ya JKT Tanzania limetoa sare. Wilson Nangu akitamba kabisa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo.
Ni game, ujue tatizo la sisi mashabiki na nyinyi wanahabari, mnaamini kwamba Simba na Yanga zenyewe zimeumbiwa kushinda tu. Sasa huo sio mpira. Yaani matokeo ya mpira kuna kufungwa, kutoa suluhu na kushinda. Kwa hiyo likitokea Yanga imetoa suluhu au imefungwa, zinakuwa ni story. Yaani sio mnakuwa muamini kwamba Yanga anaweza kutoa suluhu au anaweza kufungwa. Hakuna shida yoyote kwenye football. Unapokuwa hujaamka vizuri, unaweza ukawa na timu bora, una kila kitu, lakini bahati wakati mwingine kwenye mpira ina mata sana. Kwa hiyo siku hiyo nadhani walikuwa na bahati, tulifanya kila tulichokifanya, hatujapata ushindi, basi ndio kilichotokea. Lakini kwa maana ya kusema kwamba kuna changamoto yoyote mimi sijaiona.
Pengine Young Africans kwa siku za hivi karibuni imeonekana kwenye uwanja wa KMC ukimpiga mtu kuanzia goli 3, goli 2 plus. Ila mmeenda Meja Jenerali Isamuhyo mnatoa sare msimu wa 2023 2024 mlitoa sare pale. Na sasa hivi mmeenda kutoa sare pale.
Unaweza ukasema uwanja ule kama una ugumu fulani, si kwamba ni Yanga peke yake, kuna watu kibao wakifika pale matokeo yanakuwa hayawapendezi sana.
Upande wa pili wanashinda pale lakini.
Ni sawa kama wanashinda wanashinda wao, lakini sisi pengine labda uwanja ule unakuwa una ugumu kwetu sisi. Kwa hiyo sijaona tatizo. Mimi nimeona kama ni matokeo ya mpira na tunajipanga kwa sababu ya mechi nyingine ili tuweze kupambania hiki ambacho tunagombania.
Namnukuu meneja wa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe alisema mechi dhidi ya JKT Tanzania tutamchangia Ladaki Jumaa Chasambi. Pesa iko wapi NABII Meja na keki iko wapi?
Ujue ahadi ilitolewa baada ya kuwa na furaha. Sasa mwisho wa siku kile ulichokuwa unakitazamia hujakipata, huwezi ukatoa zawadi. Ni kweli, na ilikuwa katika namna ya kutambiana. Ujue Simba na Yanga namna ambavyo wanavyoishi, wanaishi kwa kutambiana. Yani haikuwa serious sana. Yani haikuwa issue ya hivyo, lakini mwisho sina hakika kwa sababu mimi sijaiona keki.
Mlikuwa mmedhamiria Meja. Keki ilikuwepo pale niliona mimi.
Kama uliona uliona wewe. Lakini kilichotokea ni kwamba kwa nini alikuwa anatakiwa achangiwe Chasambi ni kwa sababu masuala ya kukogana tu, yani masuala ya kutambiana. Sasa kilichotokea matokeo hayakuwa mazuri sana. Na ukiangalia mechi ambayo jana Simba wamecheza, baada ya mechi kuisha Chasambi walimchangia, lakini ile mechi kwa mfano ingekuwa Simba wamepoteza kwa maana ya kutoa suluhu au kufungwa, ile singetokea. Kwa hiyo hizi timu kuna wakati unapokuwa na furaha ndio unafanya tukio, lakini sasa ulichokitazamia kwamba tulitazamia tupate ushindi, tumepata suluhu, sasa unafanyaje changizo? Kila mtu ametoka kila mtu ametoka pale na huzuni.
Unafanya tu.
Na ndio maana umekuja hapa umeniuliza, maana Meja, mbona leo kama furaha furaha kama imepotea hivi? Sasa furaha huaga haiji kwa sababu ya kuigiza. Furaha inakuja automatically kwamba tumecheza, lengo tulikuwa tunataka tushinde, hatujashinda, tumepata suluhu, kila mtu kaondoka na njia yake.
Pengine Meja mara kadhaa hivi mkicheza na timu ambazo hazina udhamini wa GSM mnapata shida sana. Kuna kodi hapo, nipe kodi.
Pia siko kwenye nafasi ya kulizungumzia hilo kwamba tukicheza na timu ambazo zina Hawa nguvu mbili tumewafunga mechi iliyopita.
Hazina udhamini.
Sidhani kama nao wana udhamini wa GSM. Au unazungumzia au nao unazungumza kiushabiki?
Sio ushabiki.
Kwa sababu Simba tumewafunga misimu mingapi mfululizo? Minne. Wana udhamini wa GSM.
Tutoke kwa Simba tuje kwenye
Kwa nini tutoke kwa Simba? Sasa unapoainisha timu uainishe na huyu, kwa sababu huyu naye ni mtani wetu na tunamfunga kila tunapokutana naye. Sasa unasema kwamba tunapokutana na timu ambazo hazina udhamini wa GSM huwa tunazipa tabu. Sasa huyu Simba naye ni yuko kwenye GSM.
hana udhamini.
Sasa swali lako lina mantiki kweli? Hebu litengeneze vizuri swali lako.
Pengine mkicheza na timu ambazo hazina udhamini wa GSM kwa siku za hivi karibuni, mna struggle sana kupata matokeo, na Simba akiwemo, tumweke na Simba sasa.
Sasa Simba mpaka tucheze naye ndio jibu litakuwa liko sawa. Lakini kwa sasa kwa sababu hatujacheza naye, yaani tukishacheza naye alafu ikitokea tumepata tabu ndio utakuja kuniuliza hili swali.
Zaka za Kazi aliandika katika peji yake ya mtandaoni akasema, niombee nacheza na timu yenye herufi tatu, maana yake GSM dhidi ya Pamba Jiji pale, na Zaka za Kazi alifungwa goli 1-0.
Ndio raha ya mpira wetu. Yaani mpira wetu una vitu ambavyo kwenye nchi nyingine huwezi kuvikuta. Kukogana, kuleteana mizaa mizaa ndio sehemu ya mpira wetu, na ndio maana unaona namna ambavyo ligi yetu inazidi kupendwa, inazidi kuwa na utamu sana. Anachokizungumza anazungumza katika hali ya utani kwamba si kwamba GSM ndio anasababisha mtu ushinde. Yaani kwa mfano Yanga anashinda kwa sababu timu anacheza nazo zina udhamini wa GSM. Hapana. Mimi siamini kwenye hilo. Mimi naamini kwamba siku ukiamka vizuri, game ikiwa kwako unashinda. Yeah.
Pengine tumalize na hila hapa. Chasambi amewacha midomo wazi upande wa pili.
Tuacha midomo wazi. Chasambi ni mchezaji mwenye kipaji sana na alichokifanya si kwamba ni kigeni, ni mchezaji ambaye ana uwezo. Mwanzo alikosea na ile ilikuwa ni kama adhabu, sababu angeachiwa pengine angeweza kurudia makosa yale mara mbili. Muona Chemaloni baada ya kufanya matukio mawili matatu, nadhani uongozi labda pengine ulimsema ulifanya saizi yale ile mizaa na masiala hana. Kwa hiyo ile Chasambi alichokifanya ilikuwa ni haki yake, kwa sababu alichokifanya maana yake ameikosea timu, ameikosesha timu ushindi. Kwa hiyo ile kusemwa, kuzodolewa kwenye mitandao, kwenye nini, ndio imemjenga. Kwa hiyo angemwacha, maana yake kuna siku nyingine angeona ni swala la kawaida tu kufanya vile. Kwa hiyo
Kwa hiyo nanyi mmechangia kumjenga Chasambi. Ushirikiano.
yeah, of course yes. Sasa unafikiri bila kumsema mtu hawezi kunanili? Ina maana watu, yani upande wetu sisi tungekuwa tumenyamaza kimya na upande wa Simba ungekuwa umekaa kimya, maana tayari ungekuwa hujamtengeneza mtu. Unaambiwa nitajisikia vibaya nitakapoona Simba wamepata kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho CRDB
Yani la Confederation ile. Wakikamata ndio nitafikiria kwamba pengine labda sikufanya uamuzi sahihi. Lakini siwezi kujuta kwa sababu kilichoniondoa Simba si kupata makombe, makombe walikuwa nayo. Yani progress haipo pale kwenye ile timu. Yani ni timu ambayo unaona ni kama kikundi tu cha watu. Sababu huwezi ukawa na klabu ambayo hata jengo halina.
Jengo analo yeye.
Jengo la biashara hivi unamtoa mtu kutoka pengine labda National Hall, unamwambia twende kwenye klabu ya Simba, unampeleka wapi?
Masaki.
Sasa Masaki ndio makao makuu ya timu.
Si ndio kuna vikombe?
Ndio hilo tatizo sasa. Hilo tatizo. Tatizo lingine ni namna ya kusajili wanachama, kwa sababu hii timu ili uweze kujiita wewe ni mwenye timu lazima uwe una share. Sasa share maana yake unakuwa mwanachama. Sasa klabu ya Simba ina takriban miaka 10 na ngapi haijasajili wanachama mpya. Sasa hivyo vitu pengine wakivitengeneza ndio utakuja kunihoji bwana, vipi unajuta? Mimi sijaondolewa Simba kwa sababu, yani sijaondoka Simba kwa sababu Simba haipati matokeo. Simba inashinda, inaweza ikapata kombe la ligi ikapata wapi, lakini wakirekebisha hivyo vitu, yani wakarudisha makao makuu ikawa pale Msimbazi, alafu wakatengeneza utaratibu wa kuingiza wanachama, utakuja kunihoji kwamba unajuta labda hapo. Lakini kwa sasa naona sio klabu ya mpira, ni kama kikundi cha watu wamejikusanya kusanya tu kwa ajili ya kulendea jambo.
Akashuka.
Asante.